Tayari amezungukwa. Maana wanakuja, wanaweza wakaja viongozi ukasikia wanakuambia bana, huyu kocha ana bila milioni 70 huyu hawezi.
Sahihi kabisa. Utoboi.
Kumbe kocha ni wa milioni 50. Umeona?
Ana mambo mengi.
Sasa
Kwa hiyo ina maana mshahara ule wa kocha unavyokuwa unaingia inakuwa tayari kuna pasenti ya watu pale inazunguka. Yaani ili mkubali tu kwenye Simba na Yanga kuna namna bado haya mambo hayajaisha. Kwa hivyo hata Mo mwenyewe kutoa hela yake anakuwa anaumia sana kwa sababu mnamkubalia kocha aondoke. Sawa? Kocha ambaye mimi nilikuwa na mipango naye, kocha ambaye hata mashabiki wao pia wanafanyaje? Wanamuelewa. Sasa hivi mnamtafuta kocha mwingine tena pasina mimi mwenyewe kufanyaje kukubaliana naye. Sasa kama Mo anataka Matola aendelee au Morocco, viongozi wanakwambia eti kocha mwingine huyu hapa. Huenda wana makubaliano yao mengine, na ndio maana bosi hawezi kupokea simu.
Na hapo hapo kwa miaka hivi karibuni Mohamed Dewji yeye binafsi unakumbuka alimleta Abdulhak Benchika akawa anamlipa mshahara yeye.
Yeah.
Kwa Fadlu Davids the same. Kama viongozi wa Simba wamempata kocha and then tajiri apokee simu, inamaanisha kwamba Simba hawana mfuko ambao unaweza ukawafanya viongozi wakafanya maamuzi bila kumpigia mfadhili. Kwa sababu kwenye taasisi yoyote inahitaji, kwa sababu mimi naamini Simba wana mhasibu ambaye labda yeye anaangalia masuala mazima ya fedha. Ilibidi sasa klabu iwe na fedha ambapo nyie viongozi mkikubaliana, kwa sababu Mohamed Dewji yeye anabaki tu na cheo chake kama rais wa heshima. Kwa sababu sasa hivi unazungumzia kuna mwenyekiti wa bodi, kuna CEO wa klabu, yupo mwenyekiti wa klabu kwa upande wa wanachama, ambao wote inawezekana kwa pamoja walikaa chini wakakubaliana na kocha. Inahitaji klabu iwe na mfuko wake, fedha ambazo zipo, endapo in case ikatokea jambo lolote, mwe mna uwezo wa kuchukua na mkafanya.
Lakini okay, lakini hajashirikishwa kwenye utafutaji wa kocha.
Sasa sio kwamba tu hajashirikishwa, lakini mimi ninachoamini ni kwamba Mo Dewji hakuwa tayari Fadlu Davids kuondoka Simba Sport Club.
Hiyo iko wazi.
Sasa kama hakuwa tayari, alafu nyinyi mkaenda kumtafuta kocha mwingine ambaye moyo wake pengine hakuridhia yule aliyeondoka aondoke, yani mtu akisusa katika hiyo scenario itakuwa ni kitu cha kawaida sana kususa, kwa sababu mwisho wa siku mtu anaona kwamba kile alichokuwa anakiamini yeye hamkukizingatia, ni kama mli muexclude katika mawazo yenu. Unaona eh? Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hapo kinachokuja kutokea ni kwamba kazi kubwa ambayo inatakiwa kuweza kufanyika sasa hivi ni kuangalia ni kwa namna gani ambavyo hicho ambacho wameweza kukifanya kwa upande wa kocha ni kwa namna gani wanaweza kumshirikisha Mo Dewji ili aweze kukubali, kwa sababu mwisho wa siku hapo mimi ninaamini kuibeba bajeti ya kocha yoyote yule bora ni jambo zito sana, sio jambo jepesi.
Of course.
Na kama sio jambo jepesi, tafsiri yake ni kwamba yule ambaye anaonekana ndio mfadhili mkubwa wa timu au ndio mwekezaji mkubwa wa timu anavyoanza kukataa au kujiondoa sasa katika ile eneo la namna hiyo ambalo ni eneo muhimu, kwa sababu hapo kumpigia simu ni kumwambia bwana, tumempata kocha sasa hapa njoo ili malizane naye.
Na taarifa zinasema kuna makocha wawili ambao wameondoka, hata boss pia hajakubali kabisa.
Sasa
Abdelhak Benchika pamoja na Fadlu Davids ambao aliplay part kubwa sana.
Hilo ni shinikizo la viongozi.
Sasa unajua
Of course, yeah.
ndio maana
mwisho wa siku kwenye hichi ambacho kinaendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, yes, yeye hakubaliani na yeye. Kumbuka alikuwa kwenye nafasi ya uongozi ndani ya klabu ya soka ya Simba, na katika kufuatilia kwangu nimekuja kugundua kila kocha anayeondoka huwa anamshukuru sana Mohamed Dewji, kwa maana inawezekana ndani ya viongozi wa Simba kuna shida, na Mohamed Dewji yeye inabidi afanye kitu gani ili hichi kisiwe kinatokea mpaka hivi sasa. Nilizungumza kwamba inabidi wapate watu ambao kwanza watakuwa wanazungumza sauti moja, kwa maana yeye akisema haya mambo inabidi yaende hivi, inabidi wote wafate.
Kaiteua bodi mpya ya wakurugenzi.
Kaiteua bodi mpya. Kama umemteua mtu akafanya maamuzi, ina maana unakubaliana na kile ambacho amekifanya.
Yani hichi.
Na inawezekana hajapokea simu kwa sababu huenda alikuwa busy na mambo yake.
Ya unataka kuniambia kwamba bodi ya wakurugenzi iliyoteuliwa na Mo inapiga simu kwamba boss tumepata kocha mpya apokee?
Hivi unajua nikwambie kitu kimoja Abu. Yaani kuna vitu mimi huwa nazungumza, sawa. Kwa mfano Simba wao wana management ambayo ina watu ambao umri umeenda sana.
Kweli.
Umeona?
Yeah.
Yaani kwa level zao hawakupaswa kuwa na watu wa aina ile. Unamwona Mo, mimi naongea hapa kama masiala, lakini pale ndani ya hiyo bodi ambayo yeye aliiteua kuna watu wanamuita dogo.
Unamuita dogo.
Sasa pigie dogo bana, zungumza naye. Hapa 1 2 3.
Afanye kweli.
Yaani bado kuna ule ukanjanja Simba unaendelea.
Yeah.
Kwa sababu gani? Hawa viongozi wanaamini kabisa Mo hana sauti kwao. Yaani unajua mtu kuna Mo unajua Mo ni msomi. Mo shule ipo ya kutosha na amezunguka nchi tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo ana ile respect ambayo pengine akikutana na wale mabwanyenye sasa wa Simba, akikaa nao hawezi akafanya maamuzi ambayo yeye labda pengine alikuwa anayafikiria. Yaani Mo anaweza akatoka labda kapaniki huko aliko paniki, akifika kwa wale watu anashuka. Kilichofanyika kwa Yanga, rais kijana akateua naye wajumbe wake ambao na wenyewe asilimia kubwa ni vijana wengi.
Yeah.
Umeona ni levels ambazo yeye ana uwezo wa kumwambia mtu bana, 1 2 3 inatakiwa iwe hivi, inatakiwa kuwa vile. Yani Yanga kumpa kocha mechi, kumpa game.
Game. Yeah.
Yanga wamekuwa ni miongoni mwa klabu zinazosikiliza sana mashabiki wake.
Yeah, of course.
Na yani mashabiki wa Yanga wakiliamua jambo kweli linatokea. Yanga wakikwambia tukutaki kitu fulani, kweli hawakitaki mashabiki wa Yanga.
Mashabiki of course, yeah.
Na uongozi wa Yanga unawasikiliza sana mashabiki wao. Kwa hiyo ukiona hiyo ya kumpa mechi ngapi hizo nani Romain Folz, ni kwa sababu ya shinikizo la mashabiki.
Roman Folz, yeah. Nadhani sababu kubwa pia ni so mashabiki tu, mashabiki wanachama. Yanga inafaidika sana na mkwanja kutoka kwa wanachama wake ambao ni mashabiki.
Wanachama ndio.
Ndio maana shabiki leo akidemand mpira mzuri kutoka kwa kocha, kocha lazima asikilize na uongozi lazima
Na yani
Na engineer
usikilize.
viongozi
aliwahi kusema kwamba mashabiki sisi tunawasikiliza pamoja na wanachama.
Yeah, of course.
Wakisema sisi hatukutaki, kweli na sisi hatuna budi kukung'ang'ania kwenye timu.
Yeah.
Umeona? Alitolewa mfano mtu kama Gael Bigirimana, akatolewa mtu kama Lazarus Kambole.
Yeah.
yeah.
Umeona? Wale ni watu ambao Yanga kweli waliwaona tu performance yao wakasema bana sisi hatuwahitaji.
Piga chini.
Lakini viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba na wanachama wanasala kabisa hata mitandaoni, nje hata uwanja, wanahojiwa na waandishi wa habari. Bana sisi yani kitu fulani hatukitaki sijui na nini.
Viongozi wanakuwa na nguvu kwa sababu
Unamwona Fadlu kama yani kwa Yanga asingeondoka Fadlu. Amini ninachokwambia.
Na mimi nakwambia hapo
Sure. Kwa sababu Yanga mashabiki wa Simba wote sasa hivi hamna shabiki wa Simba ambaye anatamani kumuona Fadlu ameondoka.
Yeah.
Lakini na wanachama pia iko hivyo. Lakini kwa Yanga wangeamua kwamba wanachama bana sisi huyu kocha tunataka aendelee kuwepo, angebakia.
Bana Mashujaa, Simba ndo kwanza imeanza na sasa haijaanza vibaya.
na miongoni mwa
Though shikamoo kwenye hatua inayofuata ya CAF Champions League wamefanikiwa kufuzu. Tayari washaachana na Morocco jana baada ya kuwavusha hatua inayofuata kwa sababu ilikuwa game moja tu. Inaharibu mipango ya Simba kwa namna gani? Kwa sababu muda unazidi kwenda, kocha anahitajika na jana tumezungumza hapa Simba anahitaji kocha haraka iwezekanavyo. Muda unazidi kwenda.
Mimi nafikiri kwa Hemedi Morocco alikuwa amepewa mechi moja tu. Kwa hiyo kumpa kocha mechi moja na penyewe haya, unajua mambo ni mambo ya Kiswahili pia. Yaani twende mbele turudi nyuma. Hawa viongozi wa Simba wanapoiendesha Simba, mimi kiukweli sipendezwi. Kwa sababu gani? Hauwezi ukasema kocha tuna kwa ajili ya mechi moja. Sawa. Huyu kocha haijui Simba vizuri, anaijua national team sawa. Maana ni Mtanzania kwamba yuko hapa nyumbani anayajua mazingira na nini.
Yeah.
Lakini kumpa kocha eti kwamba anakuja Morocco tunampa mechi moja atupeleke hatua ya nani ya inayofuatia raundi ya kwanza. Mimi sikuona kama ni kitu sahihi kwa wale viongozi wa Simba kwa kitu kama hicho walichokifanya. At least
Unajua kitu kingine Abu na ambacho
wangefanya nini?
wange huyo Morocco
Kwa sababu
Yeah.
ndio.
kama walikuwa wanahitaji kocha wa mpito wa muda, Morocco alikuwa ni mtu sahihi ambaye angeweza at least, yani kama ni makubaliano yao kwamba tupeleke hatua ya group stage, sawa, na michezo kadhaa ya ligi, hapo at least unasema kabisa kwamba
Yeah. Smatola yupo.
Lakini kitu kimoja ambacho Abu
umempa heshima. Yani mimi nahisi kama Morocco hakuna heshima ambayo wamempa kwenye klabu ya Simba.
mimi nataka niongezee kitu.
Ni kocha wa national team. Unampa mchezo mmoja kwamba eti tunahitaji huu mchezo tu tusaidie tuingie hatua ya makundi.
Ndio
Haya, anatoa sare. Angefungwa Morocco.
maana jana nikazungumzaje, inawezekana kama Matola asingepata ile red card angekuwepo na Morocco kungekuwa hakuna haja.
Basi. Of course angekuwepo. Yeah.
Yaani wamemchukua Morocco kwa sababu Matola alikuwa na red card, then wakaangalia mtu mwingine ambaye walau anaifuatilia Simba akiwa nje.
Kwenye issue za Morocco kusimamia game za ligi, ufafanuzi ulitolewa.
Yeah.
Ni kocha wa national team kusimamia game za ligi Haitakuwa, yani haitakuwa fair.
Sahihi.
Yeah.
Wakasema sasa tumempa game za kimataifa na tumempa game moja tu, watu wakawaelewa. Ila muda unavyozidi kwenda, wiki hii inaweza kuisha Simba sitangaze kocha.
Lakini pia niseme kitu kimoja. Hayo mambo ukiangalia jinsi ambavyo Simba walifanya kumchukua Morocco kutoka national team kumleta kwenye timu yao, hayo mambo kwa kiasi kubwa huku bado Tanzania ndio yanafanyika pia kwa kiasi kubwa.
Yeah, of course.
Ukiangalia ni very unprofessional, haitakiwi kuwa hivyo. Kwa sababu unaangalia kocha huyo ndo anafundisha timu ya taifa, alafu unamleta tena huyo aweze kuwa mwalimu hata kama ni wa muda afundisha klabu, haikuwa sahihi kwa sababu ya majukumu yake.
Anaweza akafundisha club lakini sio club ya taifa.
Kwa mfano, yes.
Kwa mfano Mwinyi Zahera. Mwinyi Zahera alikuwa kocha wa Kongo na Florent Ibenge.
Ni sahihi, ni sahihi.
Sasa Mwinyi Zahera alikuwa ni kocha wa Kongo lakini alikuwa ni kocha wa klabu ya Young African.
Ndio. Ndio.
The same pia na Ibenge, walikuwa na
Sasa
Sasa
vilabu nje ya taifa lao.
hiyo kiafrika Afrika huku ndo tunafanya baadhi ya vitu vingine vinaonekana ni sahihi, lakini katika kutengeneza credibility ni kitu ambacho kina madhara. Kwa sababu mwisho wa siku let's say tuseme kwamba wewe kocha leo umepewa timu labda ya Simba, alafu fundisha wakati huo pia unafundisha national team, alafu ukaanza kuweka conflict of interest mbele kwamba bwana, ile conflict of interest inatokea wapi? Wakati unaita labda national team, kuna wachezaji wengi ambao unawafundisha wewe ndani ya klabu ya Simba. Kuna wengine mtu unaweza ukashangaa tu anaanza kuwapa favor wachezaji ambao wanawafundisha kuliko kuangalia tu maeneo mengine huko. Kwa hiyo ni vizuri yani kocha anapokuwa anafundisha labda timu moja, labda ni ya taifa au anafundisha klabu, asalie hapo hapo tu kwenye klabu. Labda ikitokea kuna hayo majadiliano kwamba njoo kwa muda. Kwa mfano katika kitu ambacho kikiangalia kinaonekana kina changamoto ni kwamba Morocco ametoka national team, amekuja Simba, amekaa mechi moja tu, ameondoka. Unaona? Kwa hiyo kwa nini ameondoka? Anasema kwa jinsi walivyokubaliana, yeye ilikuwa tu ni kuivusha Simba, kuipeleka nini? Kuipeleka kwenye hatua ina.
Hatua inayofuata kuicheza.
Mno. Yani mimi nakwambia, yani kama labda pengine Mbeya City wawe na uchovu wa kutoka kwenye mchezo mgumu dhidi ya Azam na kusafiri umbali mrefu. Unajua ni timu ambazo zinapanda magari tofauti na Yanga kwamba wao wanapanda ndege.
Yeah.
Sasa yani labda hiyo weakness tu wawe nayo kwamba wana uchovu, lakini nje na hapo tutaona mpira mgumu sana. Tutawaona Mbeya City ambao tuliwaona miaka ya nyuma, naamini katika mchezo wa leo dhidi ya Yanga, na itakuwa ni miongoni mwa mechi bora sana leo.
Coach kapewa hii game, wanaanza kumwangalia. Jana jioni tumezungumza hapa kwamba kumpa kocha games, idadi ya game kwa kutathmini performance yake unazidi kumuongezea pressure.
ndio. Ai.
Inaswihi kweli kwenye uwanja kama ule kucheza mpira ambao yani kucheza mnasema mpira biriani alafu mna demand matokeo. Yani ule uwanja wa Sokoine jinsi ulivyo.
Kwa nianze kwanza na scenario nzima ya kumpa kocha mechi, kwa maana ni tayari uongozi unataka kumwekea kocha shinikizo, mashabiki wanataka kumwekea kocha shinikizo. Ndio pale tunaporudi kwenye kusema kwamba inawezekana viongozi wa timu huwa wanawaingilia makocha.
Yeah.
Nini maana ya kumuingilia kocha? Ni kumtaka kocha afate kile ambacho nyie mnakiamini. Ni hapo tayari tunapata alert ya kwamba inawezekana uongozi kipindi unamtafuta kocha haukuangalia aina ya mpira anaocheza, haukufuatilia namna kocha ambavyo anatumia wachezaji, haukufuatilia historia ya kocha jinsi ambavyo yeye mwenyewe huwa anafanya rotation kwenye kikosi chake.
Yeah.
Tayari unapata kuona kumekuwa kuna shida. Kwa maana unapomleta mwalimu mkuu kwenye kikosi chako inabidi uwe umejiridhisha kila kitu.
Yeah.
Unajua kwamba sisi kwa namna timu yetu ilivyo tutakuwa tunacheza hivi kulingana na kocha ambaye wanacheza. Mnapokaa kwenye meza ya mazungumzo inabidi mkubaliane kila kitu.
Yeah.
Sasa tunapofikia kwenye hatua ya kumpa kocha mechi za kumtazama, inawezekana unamuongezea kocha pressure nyingine. Na wakati huo huo mimi naamini kocha Romain Folz ni miongoni mwa kocha ambaye alikuwa anaenda kuwaletea Young Africans miongoni mwa kikosi kipana sana, kwa sababu anampa kila mchezaji nafasi ya kuonyesha kile alichonacho, na ni kocha ambaye alikuwa anaenda kuwapa uongozi kazi ya kufanya kutokana na kile ambacho anakifanya kwenye mchezo.
Of course na
Na ukitazama kumpa kila mchezaji nafasi, ni tayari uongozi mnaweza mkakaa chini mnafanya assessment sasa. Huyu mchezaji ametuonesha kitu gani na huyu mchezaji ametuonesha kitu gani, wapi tuongeze, wapi tupunguze, nani bado hastahili kuendelea kuwepo kwenye timu yetu ili kuendelea kutoa ushindani.
Yeah.
Kwa hiyo ni muda mwingine ambapo kocha ilibidi aendelee kupewa nafasi yeye kufanya kila kitu ambacho anakiamini kwenye falsafa yake. Na makocha wengi wa kigeni, ndio maana nilikuwa nazungumza, makocha wengi wa kigeni sio waumini wa kubadilika kutokana na mahitaji yenu jinsi ambavyo nyewe mnataka acheze. Na inawezekana mtakavyotaka acheze, mnavyotaka acheze vile ambavyo yeye huwa hataki, Inawezekana ikaja ikawa ni matatizo mengine kwa sababu anaenda, namalizia kidogo.
Ila nikwambie Lissu kitu kimoja.
Anaenda kwenye uwanja wa CCM Sokoine Mbeya, ambao tunakumbuka mara ya mwisho Young Africans walicheza na Tanzania Prison wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 5-1. Tayari anaenda kwenye uwanja ambao mchezo wa mwisho Young Africans wana